Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na pia ni hapa SakinaSDAChurch ambapo tunarusha vipindi vyetu kwa ajili ya mwongozo wa kujifunza Biblia kila siku saa 2 na somo la wiki hii kama mwendelezo wa somo la wiki iliyopita ni kuchukuliwa na kushtakiwa na kusulubiwa, ambayo wiki iliyopita ilikuwa kunini? Kuchukuliwa na kushtakiwa.
Kuchukuliwa na kushtakiwa.
Kwa hiyo kuchukuliwa na kushtakiwa, sasa hivi kushtakiwa na kusulubiwa.
Na kusulubiwa.
Haya. Basi kabla hatujaanza, brother, tupate ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tazama tunapoanza kipindi hiki, kuwa pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu akapate kutuongoza katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Somo la wiki hii kushtakiwa na kusulubiwa, fungu la kukariri linatoka Marko 15 mstari wa 34 na linasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Wiki hii tutakuwa tuko sana katika hii sura ya 15. Tumekuwa tukienda polepole kidogo tukijua kwamba hizi sura za mwisho zina mjumuiko wa matukio mengi sana ambayo yalitokea kipindi cha ile kabla ya Yesu kufikia msalabani, na kuna mafundisho mengi sana tumeyapata wiki hizi kama sio tatu kuhusu kipindi hiki. Kama wiki iliyopita, hebu tuseme labda wiki iliyopita tulivyoongelea kuchukuliwa na kushtakiwa, tuliona kwamba kwanza Yesu alikuwa na support ya aina gani alivyokuwa anaelekea msalabani, na pia na hizo changamoto ambazo alikuwa anapata, yani ile nini actions za binadamu jinsi zilivyounganika katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Basi na wiki hii ni mwendelezo hivyo hivyo kuona jinsi gani hizi dhamiri za watu kutaka kumshtaki Yesu na kutaka apatiwe adhabu au asulubiwe zilitimizaje wokovu wetu. Na hapa tunakutana na Yesu akiwa msalabani. Lakini kabla hajafikia msalabani tutakutana na mambo ambayo tunasema kinaya, ambayo kwa Kiingereza ni irony. Yaani kwamba unajua unasema kitu kimoja lakini yani ni kama vile kinathibitishwa kwa namna fulani ambayo inaweza kuwa ni ya kushangaza au hata ya kuchekesha au labda yani unajua ni kama vile fedhea fulani hivi, yani kwa namna nyingine ambayo tutakutana nayo katika sura hii, mambo ambayo yalifanyika yakiwa na hii hivi tunaita kinaya, ambayo tunasema kinachukua nafasi muhimu kwa sababu inafaa kuwa nafasi fasili ya wazi ya kinaya, ambayo fasili yake ni kwamba maana katika sehemu mbili, na pia inaweza ikawa sehemu hizo mbili zinakinzana au zinatofautiana, au cha tatu ni kwamba mtu haoni kinaya na hivyo hatambui kinachotokea na hajui kwamba yeye ndiye atakayeathiriwa na matokeo husika. Hivyo ndio vitu ambavyo tutakutana navyo sana sana katika somo la wiki hii. Basi hebu tuongelee, tuelekee kwenye Jumapili ambaye inasema wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Tumeona kwamba kwanza mwanzoni alivyokuwa mbele ya makuhani, yule kuhani mkuu alimuuliza kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu, na yeye akasema akahakikisha kwamba yeye ndiye.
Yeye ndiye.
Sasa hapa tunaona anaulizwa swali tofauti kidogo kwamba wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ambapo yuko mbele ya Pilato sasa kupatiwa hayo mashtaka na kupewa hukumu yake. Hebu tusomee hapo kwenye Marko 15.
Mstari wa kwanza.
Sawa, soma mstari wa kwanza.
Mara ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee, waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama mambo mangapi wanayokushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu hawakufungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile.
Baraba.
Makutano wakaja wakaanza kumuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husda. Lakini wakuu wa makuhani
Wakawataharakisha
Taharakisha.
wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena Baraba.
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 Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyowatendea? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Brother Julius, hem tuambie hapo unapata nini katika somo, katika mafungu?
Asante mwenyekiti. Kwanza ninajifunza kisa cha pekee sana. Baada ya Yesu kuhukumiwa na makuhani, wanaona sasa tumemhukumu kweli na tumemtafutia kesi. Na kweli pale walimtafutia, na kwa wao wakaamini hiyo kesi inaweza kumfunga, lakini hawana nguvu ya kumuua kwa sababu wapo chini ya utawala wa Rumi.
Ndio.
Ikabidi wampeleke kwa Pilato ambao alikuwa mtawala wa Rumi wa wakati huo. Sasa mbele ya Pilato, Pilato anaona hana hatia. Pilato ni mtu mpagani asiyemjua Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli. Lakini kwa hoja wanazozileta, yani kwa muda mfupi tu ambao amekaa naye anaona mbona huyu hana hatia? Ila hawa bado wanang'ang'aniza. Ni kitu cha ajabu sana. Hawa watu wa dini wanang'ang'aniza, mtu mpagani haoni hatia ya huyu mtu. Nimejifunza kuhusu watu watatu hapa. Kwanza Kristo mwenyewe, nikajifunza kuhusu Baraba na nikajifunza kuhusu Pilato.
Ndio. Ndio.
Kwa hawa watu nimejifunza mambo mengi. Kwanza Yesu alipohukumiwa, kama hapo anaposema, anasema hakujibu neno. Mpaka Pilato anamuuliza, hujibu neno? Unahukumiwa alafu hujibu. Lakini Yesu alikuwa anapuuza hayo maneno kwa sababu yalikuwa ni maneno ya mapepo. Hawa watu walikuwa wamepagawa pepo. Sasa hakuwa na haja ya kugombana na mapepo, akanyamaza tu. Lakini Pilato anapouliza swali, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Kwanza ukisoma katika Injili ya Yohana kuna kitu fulani hivi ambacho kinamfanya Yesu ajibu hili swali. Naomba nisome kwa haraka.
Ndio.
Injili ya Yohana sura ya 18 aya 33 nasema, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetoria, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Swali lile lile. Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama mimi ni Myahudi, mimi ni samahani, ama mimi ni Myahudi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio wamekuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ufalme wa ulimwengu huu, Watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hayo, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Yesu akaanza kumshuhudia huyu mpagani. Ni kama alipata fursa nyingine ya kumshuhudia huyu ambaye hamjui Mungu.
Ndio.
Sasa alivyomuuliza kwamba umeniuliza hili swali kwako binafsi au ni kwa sababu wengine wamekuambia, alitaka kujua kwamba ni hili swali limeshindikizwa na wale wale mapepo au limetoka kwa huyu, anataka kujua. Basi Yesu alipoona kwamba ni anataka kujua yeye, akamshuhudia kuhusu kweli. Na naona kwamba hii hapa ilianza kipindi, ilianza muda mrefu, kwa sababu usiku huo huyu mke wa Pilato aliota ndoto kuhusu Yesu kwamba usimhukumu huyu mtu. Basi mke wake akamwambia kwamba nimesumbuka sana katika ndoto kwa ajili ya huyu mtu usiku, kwa hiyo usifanye hukumu yoyote juu yake. Sasa hapa tena anaambiwa habari za kweli, na yeye mwenyewe anathibitisha hana hatia. Hayo yote yalitosha kumwambia kwamba hapa mbele yako kuna uzima na mauti. Ukichagua kufanya hukumu na unajua kabisa kosa, umechagua mauti. Lakini huyu Pilato kwa sababu ni mwoga, anaogopa watu watamsemaje kwa kiongozi wake Kaisari, anaogopa kupoteza cheo. Ninaomba unisomee nukuu moja kwenye siku ya Ijumaa. Kuna nukuu ya kwanza hapo, ninaomba unisomee.
Pilato alitamani kumwokoa Yesu, lakini aliona kuwa hawezi kufanya hivyo na kubakia na cheo na heshima yake. Kuliko kupoteza mamlaka yake ya ulimwengu, alichagua kumtoa kafara mtu asiyekuwa na hatia. Ni wangapi ili kuepuka hasara au mateso kwa namna ile ile wanatupilia mbali kanuni? Dhamiri na wajibu huelekeza katika njia moja na ubinafsi huelekeza upande mwingine. Mkondo huelekezwa kwa nguvu katika mwelekezo usio sahihi, na yule anayeridhia uovu anakokotwa kupelekwa katika giza la hatia.
Okay. Pilato akachagua kumhukumu asiye na hatia kwa sababu ya kupoteza hofu ya kupoteza cheo, na hivyo baada ya muda mfupi kwa kufanya ile hukumu alipoteza vyote ambavyo alikuwa anaogopa. Bora asingemhukumu Yesu, basi angempata Yesu, angepata uzima na cheo chake pia kingebaki. Lakini kuhusu Baraba, Baraba anaitwa Baraba, yani mwana wa baba. Yeye ndo alipaswa asulubiwe, lakini Yesu akasulubiwa badala yake. Huyu Baraba ni mdhambi, ni muuaji kama mimi na wewe, lakini Yesu ambaye hana hatia akasulubiwa badala yake. Huyu Baraba alituwakilisha. Mungu na atusaidie tuchukue nafasi ya Yesu kama Baraba alivyookolewa, tungepaswa kuishi maisha aliyoishi Yesu. Asante.
Amina.
Kaka.
Tunaomba. Tunacho cha kumalizia kidogo hapo cha kujifunza ni kwamba tunaweza tukaona hata maisha yetu haya ya kawaida, wakati mwingine tunapewa njozi kwamba kuna kitu fulani, kuna 1 2 3 kitatokea, usifanye hivi, lakini kwa sababu ya hofu au aidha tamaa za madaraka na kuhisi kwamba vile watu watanionaje mimi, kama tunaweza tukaona mfano kwa Pilato kwamba watu watanionaje nilivyoshafahamika hivi katika dunia, watu watanionaje mimi nitapoteza cheo changu. Ndivyo hivyo tunapoteza ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kung'ang'ania ufalme wa duniani.
Mi labda niseme Pilato naona kilichompelekea nanili ni kwamba aliona watu wanamzidi nguvu, yani wanapiga kelele, Wanasema huyo Yesu, tunamtaka Yesu, mwachie Baraba.
Na kwa kweli mashetani pia walikuwa pale kwenye
Ndio.
Sasa hiyo kwamba shinikizo inawezekana pia kwa hata pia katika mambo ya kanisani, unaona kuna jambo ambalo unaona kabisa hapa inabidi nilitilie mkazo, lakini unaona mashinikizo yako
kuamplify kelele.
Ndio.
yanakupelekea upande mwingine, kama anavyosema Mama White, yanakupelekea kwenye mkondo
Yeah. Ambao sio.
ambao sio, na ni kwa sababu ya mashinikizo.
Yeah, tunajifunza.
Je, ni mambo gani mpenzi mtazamaji anayokushinikiza? Inabidi tuyagundue hayo ili tuweze kuyaepuka, tusiwe kama Pilato ambaye aliishia kuangukia kwenye mashinikizo hayo na kuwapa watu wanachotaka, ambacho ni kitu ambacho tayari alishaonywa.
Ndio.
Maana alionywa, sio kwamba tu, yani kuachana tu na ile kwamba common sense yake alikuwa anajua kwamba hapa hamna kitu, huyu mtu sio wa kuhukumiwa. Bado pia alipewa onyo kwamba yani juu ya hayo tena kuna hicho kitu.
Ndio.
Na hapo tunaona sasa ndo zile tunasema ni nini?
Ndio.
Kinaya kimojawapo ni hiki kwamba pamoja na nini common sense yake alikuwa nayo bado ali give in kwenye haya hiyo nanili ya madaraka.
Ndio.
Haya basi tufunge tupate ombi. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umesemezana pamoja nasi katika somo la leo. Endelea kutufundisha, endelea kutuongezea kiu ya kujifunza neno lako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.